Kwao wanarukaruka aje kwetu, warudi kwao sasa. Wanatusumbua wale Moroko na Madagascar, watoke kwetu, wanarukaruka kwetu sana. Hapo kikombe yenye tungechukua Madagascar wezi.
Ulisema hiyo ina copyright.
Wakenya, niwaulize, Zuchu aliwafanyia nini? Zuchu, nakwambia today I've just been laughing on the internet. Nimetoka kwa Kericho MP. Eh? Did you guys knew? We didn't knew. We didn't knew finished me. Nyinyi mnachagua huyo ni MCA ama ni nini? What are those? We didn't knew. Nimetoka huko kidogo kidogo nasikia microphone. Usijali, nimekuja na microphone yangu. Sisi watu wanabeba microphone. Wait. Hapo kwa microphone kidogo kidogo, I parked my car over there. You came and parked your car here. Eh? Respect. Like we care about respect. Like we care if you're old. Gen Z, like we care if you're old or young. Guys, Subaru ikinikujia. Eh? Subaru ikinikujia, make sure mamangu amepata 2 million. Na to be honest, ebu acha ni hiyo story na Zuchu. Zuchu amewaduia.
Jana tu ndo mmetusi mademu wetu, mkasema wajui kuoga, mkasema sijui mademu wetu sijui ni wachafu. Tena nasikiaga kafala sijui Zuchu ati kanakuja kuperform ati Kasa. Unakuja kuperform ya nani Kasa? We baki huko Mkapa. Si hatudai entertainment yako huku. Watanzania sijui nini nawasumbuanga bana. Mbona mnaharibu mahali mnaishi? Mbona mnakunia mahali mnakula? Sasa tena mnataka tena tukusupport. Tuwasupport ati muingie Kasa na mmetoka kututusi tu jana. Ah, nyinyi pia pelekeni huko bana. Nyinyi hata kama nyinyi watoto wa single mother, hatutambui hiyo sasa. Tumechoka kuwahurumia. Kila wakati mnatuattack, mnatuattack. Tena ikikam kwenu mnataka tucheze along. Mnataka tu tucheze nikaa kuna kitu imehappen. We baki huko, we Zuchu fanya aje? Hatukudai hapa. Unakuja kuentertain nani? Si mlishindwa kuentertain Benjamin Mkapa. Mlitokea mafans sijui 30 ama ni mbao. Stadium mzima ya 60,000 people hata ikufika hata quarter. Alafu unakuja kutuambia unaleta hype gani? Kama huku ulishindwa kuleta hype huko Benjamin Mkapa, unaleta hype gani hapa sasa hii? We Zuchu peleka huko na mademu wenu pia wapeleke huko. Pia sisi tuko na mademu wako na haga. Si nyinyi peke yenu. Pia sisi tuko na nyako hapa. We unacheza. Wewe madikazia bana. We ishieni.
Wakenya hawajafurahishwa kabisa na Chan kusema ati wanaleta Zuchu kama the big artist wa Chan Finals. Hatujafurahia. Hatujafurahia kabisa. Kama lazima mlete MTZ, leteni Mbosso. Ha? Tuleteni Mbosso bana. Sasa Zuchu bana, Zuchu surely. Zuchu. Na tuko hapa na Willy Paul na Khaligraph na BN. Bana, acheni mchezo. Kama lazima mlete MTZ, tafadhali tuleteni Mbosso. Mkienda chini sana leteni Simba. Lakini Zuchu surely kwa finali.
Hii management ya Chan nasikia imenibore tu sana. Hizo ni gani mmeanza kutuambia? Eti sasa Zuchu ndiye ataperform hizo final. Kama hamtaki nini, kaeni nayo. Sasa Zuchu ni nani mnakuja kutuambia ndiye ata? Of all wasanii wote mmeona tu okay, kama ilikuwa lazima muweke Mtanzania, si mngetuwekea Kiba ama mtuwekee tu Mbosso. Sasa Zuchu ni nini tuta nini hapo? Ati yeah, I got one question for you is Amanda. Amanda sisi hatutaki Amanda sasa bwana nyinyi Chan pia na nyinyi mmeanza za ovyo. Mmeanza kubo sasa. Mmeanza kubo, better tuambie ukweli. Sasa tutaanza kusikiza sukari, hani, kwi kwi kwi. Bwana, shule zimefunguliwa. Kama lazima aperform Kenya, shule zimefunguliwa primary, CBC wanataka kuentertainiwa huko. Hizi ni gani mnaanza kutuambia ati Zuchu? Ai wewe, hapana, hii nayo hapana. Tafadhali angalieni hapo mbadilishe. Hiyo nayo hatutakubali. Mimi kama mimi naye sita, hiyo wewe. Ai hapana, hata mngetuletea Mbosso bana, basi aperform tu power. Hata kama hakuna hata nasikia tu nimeboeka. Nimeboeka vibaya sana. So mmeamua akianza kuperform hivi, akipanda stage, mtaanza kuimba national anthem.
Okay, iko sawa, inakubalika, but mi niko na request moja. Msiimbe national anthem.
How are you?
Imbeni wimbo wa kitaifa. Si unajua mkiimba Kiingereza, si mwajua huko kwa majirani ni tatizo tu kubwa. So mimi na request na wasihi, tukianza kuimba tutaimba wimbo wa taifa. E Mungu nguvu yetu. Sasa tukianza kuimba "Oh God of all creation", sasa tunajua tutachanganya. Yeah. Hata hizi games ziharakishe ziishe. Tunataka kutumia Kasarani yetu kuanika mahindi. Hizi CHAN ziishe, Kasarani yetu tuandae, tungoje ile mechi ya Zambia iko sijui tarehe 5 mwezi wa 9, nayo ikisha tuanike mahindi kwa uwanja yetu. Si ni rais wetu alitengeneza na pesa yetu.
Zuchu, I thought you said you'll never step your foot into our country. What are you coming to do today, huh? Ulisema, oh, mimi sitawahi kuja Kenya sijui nini. Leo wafata nini kwetu? Why are you coming? Kwa nini? You are not supposed to be here. We don't want you here. I don't know if the president considered your previous statements. Ulibonga shit sana Perere. Oh, siji Kenya. Unafata nini leo? Hmm? Sasa sikia, we as Kenyans today will be waiting for you. Shaona, utaanza kuimba sijui nini, alafu utaona venye tutakufanya.
Matako yako Tanzania, matako yako, matako yako Tanzania, matako yako, matako yako Tanzania, matako yako, we Tanzania.
Hello, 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 hello guys. Jamani ndugu zangu, kama tunavyojua kwamba Zuchu yupo anafanya show Kenya. Lakini mimi ninachojiuliza kwa nini Zuchu ameenda kufanya show Kenya kati wa Kenya wao wanadharau sana. Pamoja na Zuchu kwenda kufanya show Kenya kwenye uwanja wao sijui wa taifa lao sijui wapi huko, wameingia pale Zuchu anaimba nyimbo kumkejeli kwamba wao wanaimba nyimbo ya taifa yao huku Zuchu anaimba. Hizo ni dharau. Ndio Wakenya hatujakataa ni nini? Kwani nyie ni nini? Msifanye hivyo kwa sababu sisi ni Waafrika wenzenu. Sisi hatuna nani, yani hatutaki, yani mbona mnapenda kutuattack? Yani nyie mnapenda kila kitu kiwe na ugomvi why? Why mnapenda kila kitu kiwe na ugomvi? Kwanza mimi najiuliza kwa nini Zuchu ameenda kufanya show Kenya? Kwa nini Zuchu ameenda kufanya show Kenya? Kwa sababu Wakenya ni watu ambao wanadharau. Umeona? Mwenzao anaimba kwenye stage, anaimba hiyo nyimbo, wao wamekazana wanaimba nyimbo ya taifa na kumkejeli, kumtolea maneno machafu. Sijajua ni kwa nia gani, sijajua dhamira yao ilikuwa ni nini. Kama vile kuna kitu ambacho Zuchu amewakosea. Kwa kweli mimi hiki Wakenya mlichokifanya sijapenda, na inatakiwa mtumie ustaarabu. So mwenzenu amejitoa muda wake, amejitoa nani yake, ndiyo kaja huko Kenya, tukatai kama mmemlipa ndiyo, lakini sio kumletea dharau. Umeona? Sio kumletea. Na mimi nawaza Zuchu, kwa nini umeenda huko Kenya huko? Na dharau zao za kipumbavu. Wanadharau jamani, zisizokuwa na msingi. Kwa nini mnakuwa na dharau ambazo sio za msingi? Mtu anafanya show mnaimba nyimbo ya kitaifa hiyo kwamba mnamdharau yani.
Sijui CHAN iliona nini kwa huyu Zuchu. Si wangetuletea kama waliamua walete mtu wa wenye ana perform TZ, angeleta msichana mwenye anafanana na Nadia Mukami. Anaitwa aje? Oh, ni wewe. Ubavu wangu mwenyewe. Anaitwa Nandy. Yeah, wangeleta huyo. Very humble. Eh? So anatuletea mtu analia manda kwa pitch. Watu wanataka kucheza mpira, yeye analia manda. Sasa Zuchu akianza kulia manda, wangetuletea mtu tunongeshwe, tunongeshwe, tunongeshwe tu dance. Eh? Anyway, wacha rudi kwao. Majirani unaweza chukua mtu wenu. Majirani mkituletea watu, tuletee watu wenye wanatuheshimu, mtu kama Nandy. Hatutaki huyu Sukari. Sukari akishamaliza arudi kwao. Sukari arudi tu kwao. Eh? Yaani wanatuletea mtu analia manda kwa pitch. Amanda, manda, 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 manda kitu gani? Usiepa. Tulete tu Nandy. Nandy, Nandy ama Nandy.
Hey, manzi wa Kenya msikue hivyo. Msikue hivyo machaji na manyonyo hizi. Mbona mnaimba national anthem senye Zuchu Ana perform ile ngoma sijui Who is Samantha. Alafu mnaroroa jo. Na tukae na uhuru. Sasa senye ukwela amepanda zile ma high notes. Who is Samantha? Na nyinyi mmeroroa hapo sijui national. Yaani mlikuwa mtaki kusikia kiroroa hata kidogo, si ndio? Mimi nakwambia buda ni mbaya jo, sitaki jua.
Wakenya mumefanya vizuri, mumefanya vizuri kuimbia Zuchu national anthem. Wajue bado tumekasirika, tumekasirika. Walisema tunanuka, wasichana wetu wananuka. Mkibeba pesa za watu yenye wananuka, mjue hata pesa zao zinanuka. Mnasema tunanuka na bado mnakuja kufikia pesa zetu, mchukue mpeleke kwa zenyu safi. Nyinyi wenye mnajua kwenda choo, nyinyi wenye mnajua kuoga, nyinyi wenye mnuki. Sasa mnafikia pesa zetu za nini? Wachanini pia na pesa zetu. Kila mtu akae kwao. Mlitufukuza huko, bado tena mnatufikia. Hamtaki tukuje kwenyu, lakini nyinyi mnaingia mnatutukania huku kwetu, mnarudi mna perform, mnachukua pesa zetu zenye zinanuka, tena mnaenda kuchanganya na zenyu safi. Mumefanya vizuri kumwimbia national anthem. Kila mtu akae kwao, tuheshimiane. Mumefanya vizuri.
Wewe Watanzania, moto inatoka kwa uwanja, mnaweza hiyo? Watanzania mnaweza hiyo? Moto haichomi mtu, moto haichomi mtu, lakini inatoka katikati ya uwanja. Moto uwanja yenye inachezewa na maplayer wote, ndio hiyo moto. Waonyeshe moto, hiyo ni moto na haichomi mtu, haichomi mtu hiyo moto. Anyway, hiyo kikombe, hata hiyo kikombe ya jana hata si kali, si kali. Hata heri Kenya tulijiondoa, hiyo kikombe si kali. Hatuoni hiyo kikombe, hiyo kikombe haina maana, haina maana.
Ah, siulize kwa nini nacheka. Nacheka juu ya hii post. Sasa kitu fani ni, yani Wasafi wao wanaona CHAN iko sold out juu ya Zuchu. Hiyo tu ndo swali naweza, yani Zuchu wanaona sasa Zuchu ndo amefanya grao iko sold out. People are not there to watch anyone perform. They're there to see the teams zikicheza. Na watu wanaenda juu ile machungu wanasikia after si tulitolewa na Madagascar. Watu wanaenda kusupport Morocco. Wewe sasa unaona ni kama ati sasa Zuchu ndo amefanya uwanja ya Kenya ikuwa sold out. Eh, bwana. Sitaki kutaja jina lakini Watanzania shida yenu ni nini?
Kwenye fainali ya CHAN leo kulikuwa kuna performance. Ile performance nilikuwa nataka niulize mimi, ilikuwa performance ya madansa ama ilikuwa kuna msanii anaenda kutumbuiza pale? Wale ambao mmeangalia fainali ya CHAN, hivi yule alikuwa na perform kweli? Alikuwa na perform, alikuwa anacheza? Unajua hivi kwa nini nafasi usingempa mtu kama Bien I say? Awafundishe watu jinsi ya kuperform, kwa sababu kuna kuperform afu kuna kwenda kudansi dance tu, kwa sababu hamna kilichofanyika zaidi ya mtu kucheza cheza tu pale. Hakuna alichoimba zaidi ya music imeplayiwa huko, yeye anacheza pale. Umeitwa utumbuize, imba live watu wasikie, lakini yule sijui kaenda kufanya nini aise. Wakenya kwani Watanzania tunawazidi kitu gani kwenye fitna za mziki? Mbona pale ingetakiwa perform mtu kama Bien? Huyu aloenda kuperform wetu sisi hakuna alichofanya zaidi ya kurukaruka tu basi.
Wakenya ni watu wa maajabu sana. Yaani ni watu wenye maajabu makubwa. Yaani wao walipotolewa kwenye tournament ya CHAN, walipokuwa wanacheza na Madagascar, walimshikilia Mungu na mkono hivi ili Mtanzania naye atolewe na Morocco. Wakenya wao bado wakazuilia, wakamshikilia Mungu na mkono, Mganda naye na ndizi zake atolewe na Msenegali. Yaani ndio ujue Mkenya ni mtu wa maajabu sana. Yaani yeye akishatoka mahali, akishatoka kwenye kinyang'anyiro, anataka wale wagombea wenzake wa karibu watoke. Yaani yeye amekosa na wenzake wa karibu wote watoke. Mi yani sijamuonea hapo Mkenya. Yaani Mkenya anajaribu, yani nimtathmini, nimlete kwenye dira ya dunia, lakini nakosa. Yaani Mkenya ni kiumbe cha ajabu. Poleni, lakini yani nimekuja nikagundua kuwa Mkenya ni kiumbe cha ajabu. Hawezekaniki na mtu yoyote. Yaani yeye ametoka kwenye kinyang'anyiro, lakini anataka wenzake pia watoke. Sasa Sudani wameingia, sijui bado wanamuombea atoke ama abaki.
Kwa hapo bado sijajua, lakini wenzake wote wa karibu wameenda. Bado msuri.
Kenya hamchelewi ndugu zangu, mumeshamzingua Zuchu tayari, mumeshamzingua Zuchu tayari. Yaani Zuchu ana perform stejini, nyie mnaimba wimbo wa taifa. Hatari, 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 hatari.
Sisi tulikuwa tuna support Morocco, sisi kama Wakenya ni Waarabu weusi. Madagascar sisi tulijiondoa tukawaachia njia, lakini wameshindwa nayo. Sisi ni Waarabu weusi, sisi ni Wakenya na hatukutolewa hii kikombe. Watanzania, si mnaona wenzenu? Hawa Morocco tuliwapiga tukawaacha washinde kikombe. Sisi hatukutaka hiyo kikombe, si mmeona sasa? Hawa Morocco waliwapiga moja na wameshinda kikombe. Sisi tuliwapiga na red card. Na red card na tumewaacha wamebeba kikombe. Kwa hivyo sisi ni watu wapole, wakarimu, mngeongea vizuri na sisi maybe tungewapatia hapa finali.
Now, first of all, I want to say kwamba you're a superstar, you're a megastar. Now, that comes with so many, kuna love, kuna admiration, but pia kuna wale trolls ambao watasema vitu ambavyo not necessarily it's true. Na nimekusikia mbeleni ukisema kwamba you are someone who blocks, kwamba hupendi mambo ya hateful comments, you block. I want to know, what is that one comment you ever saw that really broke your heart?
Right now they have this thing that they are putting out there, and I do know where it came from. That I said I wasn't gonna perform in Kenya. That I hate it. And you know, the typical me who blocks things and never deals with things caused that, because it was two guys from a radio show. I don't know if it's a big radio. I'm a small, but I saw them discussing that and I was like, who told you this?
So it wasn't true that you said you would not ever collaborate.
I know those ones. Kuja ndani mbele nyuma ya tent nitakwambia. I know those presenters.
Give me Like, I am a professional artist.
Clarify.
You would never utter those words.
Kwa sababu walisema ati because Kenyans, you remember when Kenyans were talking about Mama Samia?
Yeah.
So the story was that because you support Mama Samia, that you make a ban kufanya kazi na Wakenya.
So where did I ever say that or comment that?
Yeah.
I'll wait.
Right.
So the typical me who ignores things, I saw that and I was like, you know what, blocked. I just didn't deal with it. And right now I see it coming up and it breaks my heart because half of my viewers come from Kenya. And I really respect my fans. I don't respect trolls. I do respect my fans.
Speaking of Kenyan collaborations, your new album, Peace and Money, right?
Tinini.
Uko na collabo na Hart the Band.
Yeah, Hart the Band.
Yemi Alade.
Yemi Alade.
You know, among other, even Diamond is in it. And the song with Diamond, Wale Wale, on Kiss. It plays every time.
Oh, oh, Wale Wale is a good song.
Really? Just because the message is amazing. Sisi ndio wale mlio tuka.
A very good inspiration.
It is, it is.
Really. So tell us about this album.
So that album was me, yes, mixing a little bit of everything. Yani kama ulimjua Zuchu kipindi cha my first EP, you will get some of that. If ulimpenda Zuchu kama kwenye Sukari, you will get something about that. Kama ulimpenda Zuchu wa Nyumba Ndogo, you will get. So it was a mixture of my feelings and a little bit of me kwenye kila stage. So that album, I feel like it has no skips, and I really, really, really love my collaborations, and they came together like magic. Yani hawakunisumbua. We didn't go through hardships doing them. So I love my album.
Let me tell you, This song, Wale Wale, ai, ngoma inanikunywa bwana.
It's the message.
It is the message.
Ati mlisema tufiki mbali.
Yes.
Ukasema jamani Mungu sio adhu.
Beautiful one.
Like I do know, like I do know a lot of people ambao wamekuwa wamekatishwa tamaa.
Kweli.
Myself being included,
Yeah, so ina send pia inspiration to people.
When you're in the trenches, this is the song you listen to. Can we play it?
And you know, you know the message.
Let's get into it.
The messages?
Clock it.
Clock it.
Fix TV.